Ni nani huwa anadhalilisha wanawake? Ni nani amemwanika? Haujaona? Are you guys serious? Nani amemwanika? Boscando amemwanika? Boscando ametoa wapi nini zake? Kimbia Telegram. Sinanga Telegram. That's so bad. Nani amemwanika? Nani amemwanika guys? Kiki. Mko serious? Are you guys serious? Yake ni mbaya. Kwani ako na nani? Ni jamaa mwingine amemwanika. Jamaa mgani? Ameanikwa na majamaa. Ai. Si Kiki. Sio Kiki. Mi guys sinanga Telegram. Siwadanganyi, sinanga. Guys, sinanga. I don't have. But that's so bad. Nani amemwanika? Three men. What do you mean? Ngoja, kuna mtu angekuwa ashanitumia, kuna beshte yangu angekuwa ashanitumia anione evidence. Hakuna, huyu beshte yangu angekuwa ashaniambia. Okongo, kwani niulize nani amemwanika? Ni nani amemwanika? Kai, mnataka msichana ajiue ama mnataka aje? Angalia. Woi, sinanga Telegram. Sinanga sweetie. Niko tu na Messenger. Ameanikwa na mwanaume mwingine hapo mbaya sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini mimi napenda mchele njeri. Niko na wifi. Ati nini inaendelea? What's popping? Unacheza game, kuja tucheze. Ati Gilo ameanikwa na nani? Anataka kucheza game. Gilo ameanikwa na nani? Ni nani huwa anadhalilisha wanawake? Ni nani amemwanika? Haujaona? Are you guys serious? Nani amemwanika? Boscando amemwanika? Boscando ametoa wapi nini zake? Kimbia Telegram. Sinanga Telegram. That's so bad. Nani amemwanika? Nani amemwanika guys? Kiki. Mko serious? Are you guys serious? Yake ni mbaya. Kwani ako na nani?
Ni jamaa mwingine amemwanika. Jamaa mgani? Ameanikwa na majamaa. Ai. Si Kiki. Sio Kiki. Mi guys sinanga Telegram. Siwadanganyi, sinanga. Guys, sinanga. I don't have. But that's so bad. Nani amemwanika? Three men. What do you mean? Ngoja, kuna mtu angekuwa ashanitumia. Kuna beshte yangu angekuwa ashanitumia anione evidence. Hakuna, huyu beshte yangu angekuwa ashaniambia. Okongo, kwani niulize nani amemwanika? Ni nani amemwanika? Kai, mnataka msichana ajiue ama mnataka aje? Angalia. Woi, sinanga Telegram. Sinanga sweetie. Niko tu na Messenger. Ameanikwa na mwanaume mwingine hapo mbaya sana. Download. Alafu mimi akisipendi juu hakuna kitu mbaya kama Telegram inatumanga notification. Inatumanga mtu amedownload. Siwezi. Ni wao ni uongo. Oh. Nijaona mimi sinanga hizo za kufuatilia kifuatilia mambo za watu. Kunyonyesha nitanyonyesha ama nikufuatilia mambo za watu. It's true. Kuna best yangu angekuwa ashanitumia evidence. Oh, Boscan amesema. Oh, ni Boscan amesema hakuna kitu. Hakuna, ni Boscan amesema, so kuna kitu. Nimekutumia. Usi Gilo. Umenitumia si Gilo. Si poa. Gai gai, mnataka huyo msichana ajiue ama nani sasa amemwanika? Nadhani kila mtu ni strong. Mnataka kumuua alafu mcall. Siwezi mcall kama sijaona. No. Hebu achani na hizo story. Mimi sitaki. Unajua kwa nini nimejua ni uongo? Cause mwenye amenitumia amenitumia mtu mwingine. Na tena mbona mnaniambia? Mnafaa kuniambia mambo za kwangu. Nini ingine imehappen? Justice for Chicha. What happened to Chicha? Karma. What happens with Chicha? Chicha na Mary wamefanya?
Mirinda ni mbaya. Amefanya nini? Alitolewa kwa game. Nani mwenye kwa na makosa? Huku tuikite nginya kiria police station. Nani amekuwa na makosa? Mary. Mary amefanya? Ngoja nione kama naweza wa invite. Ndio hizo stories za manudes ziishe. Hebu wapini warudishe, washukishe Lady Jacqueline wanichukue. Wanipe hii story. Washukishe Lady Jacqueline wanieke. Ama ndio ofisa Hana. Ama mniekee Chicha, mwambie Chicha namuita. Hana nimekutumia. Musi nataka pesa mimi, tumieni pesa. Ameanikwa na Zakayo. Ebu nitieni Chicha. Huku tuketa igotini. Mnakuja kustaki kila kesi. Chicha ako na guest. Sasa mnataka aje niongeaje kuhusu? Sasa nitajua aje kesi ya Chicha na Mary? Yaani unapotea tu 1 minute. Vita imetokea TikTok. Nimekubaia hii Hana, I just want to be friends with you. Akimi nakupenda vibaya sana guy. Oh. Muda amenibaia handbag. Boscan ametuonesha V1s. Ngoja.
Ulikuja ukamrekodi Hana kwenye simu ya Samiri. Sasa angalia leo, hata mwezi haujapita, hata wiki mbili hazijaisha, tayari uko Telegram. Mida kama hiyo umeingizwa Telegram. Majirani, TikTok usimfanyia mtu ubaya. Na huyu aliyemwanika sio Samiri, hapana. Aliyemwanika Gilogilondo sio Samiri, hapana. Naomba kurudia tena, malipo ni hapa duniani.
Nitieni Chicha.
Kipindi hicho cha dada yetu wa Mlima aitwaye Hanna Benta, video zake kutoka hazikutolewa na Samiri.
Nitieni Chicha.
Samiri alikuwa nazo kwenye simu, but chanzo cha hizo video kutoka ni Gilo kurekodi.
Nitumieni Chicha. Chicha tena.
Before versus
Mimi sikuogopi.
Nitieni Chicha.
Jaribu taja mtoto guye na ogome.
Wewe wĩke gũitina ngoma ĩno
Nitieni Chicha guys. Debiki amelala sweetheart. Nitieni Chicha. We, hebu achani na stori za nani za nini maizo mauchi. Nitieni Chicha kwanza. Chicha ni mundo wa mlima. Nini inaendelea?
Ni aje Ana?
Poa sana. What is happening? Nimekuja hapa hata sijapumua watu 6 wananiambia sijui justice for Chicha. Ni nini imehappen?
So nita explain pole pole.
Na kama niko na makosa nitaambiwa na nitasema pole because it costs nothing to say sorry. Nimekuwa nikicheza game, tukicheza na nyinyi, tulianzanga pamoja na nyinyi, tukileta hii mambo ya freezing, ikakuja ikakuwa availability yangu kidogo ni shida, mkaongeza Mary, si ndio? At times mkakuja mkanirudisha, but Mary hajakuwa akitaka mimi nicheze kwa hiyo timu. Guys, let's stop, let's stop, let's stop, let's stop, let's stop. Unakumbuka like a month ago kuna time alikataa kabisa nisicheze the following day, na wewe ndio ulisimama na mimi ukasema hapana, hiyo game lazima ucheze. Kwa nini nisicheze? Ukainsist nicheze, ukasema hapana, kila mtu anatafuta unga hapa, wacha pia na yeye acheze.
Yeah.
Merinda was against it. I think the following day kila mtu anatafuta unga.
Yeah, kila mtu anatafuta unga.
I think the following day, guys, let's start times three. The following day watu walikujanga wakaniosha sana mpaka akakuwa ameona aibu sana. So I know she's the mastermind, yeye ndio anapiganga watu, kujeni masaa ya game imefika namna gani, na of late hajakuwa kunitaka mimi, sitakwambia nani, but nimekuwa nikijua atakangi nicheze game. Hata sometimes inakuwa ni bahati sana sana, wewe unipigie niambie ingia online haraka ucheze game uingie na wewe pia upate hiyo kitu, tupate kitu kidogo, game ikuwe poa. Leo tumeingia live, nikamuuliza ni nini utakangi nicheze game? Sasa mimi nimechoka, kwa nini utakangi nicheze game? Na ndio nikawekwa mbele na nikatikia advantage kumjama kumuuliza mbona hutaki nicheze game na mimi mwenyewe hata sahii nimekushinda. Ona sahii uko na points ngapi?
Yeah.
Ukumbuka juzi hapa alikanyagwa na Nyakwari, mimi ndio nikasimama kwa upande yake.
Nakumbuka.
Nikwambia Nyakwari alimchamba hapo kwa sababu Nyakwari amechukua game guys, roses roses roses. Drop in roses guys, tufungue speed. Alichukua game Nyakwari alichukua game hiyo siku au kuwa guys, niwekeni roses. Watu 20 tuko 1.8 guys, kama uko na roses nidropie tafadhali. Drop in roses. Drop in roses guys, speed isiishe. Tuko karibu kumaliza, thank you. Nyakwari aliingia immediately, Nyakwari aliingia akasema ukumbuke mtu fulani akikuja tunakuweka chini. Nyakwari hiyo kitu ikamuuma sana, ndio akamsomea hapo, akamsomea akadrop.
Oh, nimekumbuka, nimekumbuka.
Leo pia alidrop before game iishe. Vile game imeisha leo ndio mimi nitasema tu kweli, leo ndio nimefeel like Frank pia nimefeel kidogo
Ongoja. Mlikuwa mnacheza game alafu Mary akadrop.
amenidisappoint. Yes.
Reason ya kudrop ilikuwa ni
Juu nilikuwa reason ya kudrop nilikuwa nikimkanyaga, si unajua vile tunaendanga game mbele tunakanyagana.
Hiyo kukanyangana ni kawaida.
Yes, nikimkanyaga nikimwambia kwanza sasa mimi ni focus, kwa nini utakangi nicheze game wewe uko na points ngapi? You see? Akadrop kama game inaendelea. Bila amedrop game ikaisha. Frank akasema mimi mambo yenu sitaki kusikia. Me I choose Mary Linda. Acha nienda kwake. Mimi na choose Mary Linda. That one kwangu I feel like angekuwa mtu mtrua angesema ni aje hii mambo yenu, ama achukue call atutafute atuambie ni nini mnaulizana kwa chini ujinga tuko hapa kutafuta, tukae hivi tukae pamoja, hakuna haja ya kushinda mnagombana.
Yeah. Yeah, kila mtu anabega hapa, kila mtu anabega hapa.
Yeah. Sasa yeye alichoose Mary Linda, ndio nikakasirika nikamuuliza, kwani kwa sababu mimi sio Mkikuyu umeamua uchoose huyo? Wewe umekuwa hapo umejuanga huyu mtu atakangi kucheza game na mimi. Kwa hivyo wewe una support what's happening. Kwa hivyo una choose what's happening, umefurahia hiyo kitu iendelee hivyo, huyu ako sawa. Mimi wacha nikwambie Hana, mimi marafiki wangu hapa na narudianga hata wakati hata muko marafiki wangu, percentage kubwa ya marafiki wangu ni Wakikuyu.
Hata shughuli mingi naendanga hizi masides. Sawa. So huyu ananichoose mimi out na amekuwa hapa, hizi vita zote zikifanyikanga, hata simu anajua anapigiwanga, anaambiwa Chicha asicheze game. Is aware of that. Anaamua tena anasema mimi wache niende kwa Mary. Nikamwambia live live ni sawa, enda tu juu mimi sio Mkikuyu, it's okay. Few days ago Nyakware niambie Chicha hapo hukai. Nikamwambia hapana ya Nyakware. Hii ni akaniambia hapo huyu mwanamke ako na roho mbaya. Na kuna some few people unaweza fikiria wanakutaka hapo lakini hawakutaki. But mimi sitaki kwenda hiyo direction kwa sababu naweza ongea mingi ni haribu. Sababu support mingi niko na watu wananisupport kutoka niko kila aina ya watu ni support hapa. So mimi nikasema it's okay. Kama sitapatanga time, actually ni wewe umefanya nimekaa hapo. Kuna siku nikwambia mimi sasa basi waje nikuite, ukasema hapana, Chicha, you are one of us, tucheze kujanga, tucheze game. I swear guys, huyu ndiye alinitetea mpaka ananipigia simu ananikumbusha fungua live. Eh? Fungua live ingia hapo ucheze Chicha. Benson, fungua, ananiambia fungua live uende ucheze hapo. So mimi kutoka hapo vile nimejieleza, mnaweza niambia makosa yangu Chicha ni gani?
Mimi kama nitapata huyo Franki.
Mimi mtaniambia makosa yangu ni gani? Mimi matu nimefeel Frank amenifeel ni like angesema angesimama katikati. Sio kusema mimi nimechoose huyu. I never expected that from him. Keeping in mind ni mtu tumepatana, tumekaa, tumekula, tumekunywa pamoja. Sikuwa na expect hivyo. But kama nimekosea mniambie tu. Kusema pole haita ni cost kitu yoyote.
Endeni mwambie Franki namuita. Endeni mwambie Franki namuita.
Kama nimekosea mimi nitasema pole. I'm ready to apologize.
Endeni mwambie Franki na Mary na waita wa drop Lady Jacqueline na Githaiga. Frank na Mary. Mwambieni wa drop your game. Tell them to drop that game. I think niko na namba ya Githaiga hapa.
Githaiga sina issue na yeye. Kwa game Githaiga jeni
Ah, nataka kumwambia awaambie.
Guys, please mwenye ameandikwa wachana, it's none of our business. Tafadhali wacha kuniandikieni hiyo. Wewe kama umeona ameandikwa, tafuta bags ndo mwanue, ama tafuta besheni ndo mwanue tafadhali.
Ah, wana hang up call. Ambieni Franki namuita. Ngoja ni comment.
Ngoma. Huku kwangu kunakuwa na discipline kama serikali.
Inasemekana wako na Chicha.
Sawa.
Nataka hiyo kitu kuje addressiwe hapa. Yes. Nasikia wako na Chicha.
Sawa.
Hakuja niambia ananiuliza.
Kama niko mbaya uko
Ambieni, acha niambie.
Kama nisia ananiulizanga nini? Huyo Chicha.
Itaadresiwa aje sana, hatuwezi kuwa sisi watu 50.
Aya ya.
Nataka wa drop Githaiga na Lady Jacqueline.
Baada kuna haja tutoke.
Na hatuwezi kaa chini kwa box ati tu address, ni tucheze game tu address.
Hapana, endeni mspam, endeni mspam. Endeni kwa Franki na kwa Mary.
Ah, mwezi shukisha Franki na Githaiga, that's the problem. Na Na lady.
Watashuka.
So sijui
Franki, fanya hivi, utafanya ile mkutano yake ya chairman ya nyuma.
Hakuna nyuma ya tent. Kama ilikuwa online hakuna nyuma ya tent. Si ndio guys? Si ime happen online. Ngoja nipigie Githaiga. Nyuma ya tent aje na ime happen online. Wana hang up simu, hakuna nyuma ya tent. Huyu nitampigia hadi hiyo live izime. Either asike ama ashike ama hiyo live ianguke. Githaiga, ebu drop na Lady Jacqueline kidogo, kuna issue nataka Frankie na Mary for 5 minutes peke yake.
Niambie simisikia.
Okay, sawa.
Please.
Document. Sasa umeshuka sana na mdomo na ushuki.
Asa gwetagĩrĩra gwĩtwo nĩ Hana.
Haya, wewe. Lady Jacqueline to drop, Hana ameniambia wasolve kwanza na Mary na Franki sahi.
Gwetagĩrĩra
Wacha wamalize hapa maneno yao.
Sawa.
Mary nilikuwa au na Frank.
Lakini usitoke live, msiend live. Msiend live.
Sitoki live, sitoki live, naenda tu hapa chini. Nikiwa sumiki nikisikiaga kesi.
Sawa. Will be. Ah, Githaiga kuja kwa guest, hawezi kuja upande.
Lady Jacqueline kuja.
Ah, hizi end live yake.
But Gilo Gilondo, the way ulivyorekodi video za Hanna Benta kwenye simu ya Samiri, pia na wewe pia umeanikwa. Tena wewe umeanikwa vibaya mno. Hapana guys, sipin mimi link ya nani ya huyu ya kwenda mkaangalie uchi wa mwanamke. Sipin, mtakutana nazo tu zimeanikwa sasa hivi usiku huu. Usiku huu. Si huyu hapa anasikia utamu kwa umbali. Anasikia utamu, macho yanaangalia malaika juu juu. Huyo ni Gilo. Si ni Gilo Gilondo huyo? Hakuna kupumzika. Huu mwaka sio na mashetani gani majirani? 2026. Yaani huu mwaka tunakimbia kimbikimbi. Yaani hakuna kupumzika. Left, right, center ni kimbikimbi. Too much information. Ukienda huku Lady Jackie ananyonyana. Ukirudi huku huyu mwingine sio analia si renti. Ukirudi huku mambo ni mengi. Ukirudi huku Samiri ametulia this time around. Kidogo kidogo tuko hapa. Gilo ambaye ameanika Hanna Benta leo hii hata wiki mbili haijafika amefikiwa. Wanawake, nimeshawafundisha mimi kama kipenzi chenu, achaneni mambo ya kunyonga, achaneni mambo ya kulala na mwanaume akishika simu. Mwanamume kama anakupenda atakufuata, huwa nawafundisha siku zote yani, mwanaume anayekuheshimu hawezi kulala na wewe akishikilia simu. Mwanaume anayekupenda hawezi kunyonga na wewe, atapanda ndege, ataingia gharama, atakufuata ulipo. Haya mambo sio uko kwenye mapenzi eti baby baby tujirekodi tutaangalia baadaye, sio poa. Mnajiaibisha. Mwisho wa siku wanaume sisi tutakuja kuzitumia hizo video kwa njia nyingine, aidha kuwaumiza na mambo mengine, lakini hamsikii. Kazi kujitia upofu, mnajitia upofu kila kukicha. Ukiwa na mwanaume wa aina yoyote kwenye maisha yako, yani akishakwambia mambo nipigie, nionyeshe matiti, si namna gani, huyo ni red flag kwenye maisha yako. Hawezi kukuoa ikiwa umeshamuonyesha sehemu zako za siri, tayari we ni chipa. Ndio maana mwanaume anapokutongoza, atakutongoza, atakupa kila kitu kwenye maisha yako, lakini ukishampa utamu anatoroka, kwa sababu umeshakuwa useless kwenye maisha. Ficha hiyo kitu. Thamani ya mwanamke ni sehemu zake za siri na akili. Tuache hizi mambo. Sikujua kwamba hii siku itafika ya leo. Sasa hata wiki mbili haijaisha, hata wiki mbili haijaisha guys. Mwanamke ndo alichukua simu akarekodi uchi wa wanawake wenzake akaanika. Leo hii sasa yule alirekodi uchi wa na za kwake zimetoka. What is this? Sasa bora hata huyo Hana pia yeye alikuwa ananyonya, bora alikuwa ananyonya anapiga ma fingerprint, lakini sasa huyu mwingine amepanuka mbele na nyuma, huwezi kujua mbele ni wapi wala nyuma ni wapi. Yaani ukiingia huku unaingia, ukiingia huku unaingia. It is too much oh. Na msimsemee uongo Samiri tafadhali. Samiri hajamwanika udem. No. Kwa sababu kuna mahali ule jamaa anampiga stingo, anampanua, utafikiri ni mlima wa Sinai. Sasa unajiuliza niingie wapi? Maana kote ni hakuna kulikofungwa. It is too much. Tumechoka. Tumechoka na mauchi yenu kwa mtandao bwana. Tumechoka na mauchi yenu kwenye mitandao.
Tena uzuri huyo mwanaume si kwamba ndo alikuwa anamrekodi Gilo, hapana, walikuwa wanasaidizana mastingo mbalimbali, mwecheche mwecheche kila mahali. Jamaa akitaka kujirekodi anajirekodi, akimaliza anampatia huyu dem, huyu nani anaitwa nani, Gilo Gilondo, naye pia anamsaidia kurekodi. Walikuwa wanabadilishana simu. Kimfano, nikikupiga ile style ya Maria wa Mbingu, ule mguu sawa namna hii. So kwa kuwa mimi ndo na simu, nitarekodi nikipiga mambo. Unaona? Nikipiga mambo. Nikitaka kugeuza na naambia babe, chukua simu. Gilo anaichukua. Anageuka. So Gilo naye anamchukua huyu jamaa akimwonyesha na uso mwanzo mwisho. Huo uso ambao unauona huyu jamaa ni Gilo alikuwa na rekodi. Akampiga singo nyingine ya hivi. Mguu umeenda hewani, amemkunja huku. Sasa basi, kuna huyu anaingia kwa huku, kuna huyu anaingia huku. Zote zinakutana katikati. Zinakutana katikati. Nasema Mungu, ni kipigo cha Jennifer kuingia kwa Cindy au ni kunaendaje? Kitu kikubwa kuliko hii shoka sui shoka sui nini inaitwa nini hii? Kinaingia ndani kwa ndani. Nasikia daddy, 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 daddy. Sijawahi sikia Gilo ukimwita Samiri daddy. Unamwitaka Pepe, Pepe. Lakini kwenye utamu ni daddy. Wanawake mjiheshimu tafadhali sana. Mjiepushe mwanaume wa aina yoyote ambaye anakuja kwa platform hapa. Mnakutana naye kimahaba, kimapenzi, mwisho wa siku mkawa recorded. Na mnarekodiwa mkiwa mnajua. Mkijua mtu achana. Guys, chochote unachokifanya kwenye maisha, jua kwamba uliokuwa naye ipo siku mtaachana. Ana uwezo wa kutumia hicho kitu against you. Haya, unaona mwingine tena? Eti Bikeni. Asante sana. Nakwambia mwanaume yeyote ambaye au mwanamke yote ambaye unadate mwanaume sasa hivi, yani hautaishi naye milele. So, usifanye kitu eti namridhisha. Sisi wanaume huwa haturidhiki. Haturidhiki wanaume, haturidhiki. Hata utupe nini katika hii dunia, haturidhiki. Una uwezo wa kunipa dhahabu nikataka silver. Ukataka kunipa silver nikachukua. Yaani mambo yanakuwa ni mengi, haturidhiki guys. Wanawake mjistiri. Haya mambo, mwanaume yuko mbali, wewe uko mbali, anataka mnyonge umridhishe. Trust me, ipo siku mtaachana na atakuja kukuaibisha mbaya. Sasa Gilo, angalia dunia inavyoenda sasa. Unafikiri Samiri pia atajionaje? Hata kama Samiri pia huwa anasambaza video na picha za watu, lakini kwa sasa atajisikiaje? Mwanaume wake, mwanamke wake pia ana trend. Ana trend kwa video chafu. Yaani mabebi mama wote ndio hivyo, yani mambo yao ndio yale yale. Mimi sitaki kumzungumzia na guys, nishamalizana na yeye huyo. Usimwandike hapa, nishamalizana naye huyo ana. Mimi nafsi yangu ikishatoka kwa mtu nimetokana naye yani. Mumeharibu. Gilo, umeona karma inavyofanya kazi? Karma haichelewi. Hii TikTok. Unampiga mtu ngumi, kesho asubuhi unapigwa pasi ya kichwa, una fenti, unakufa, tunakuzika. BK nimeshazipata video, unaona? Wameshazipata wengine. Wameshazipata. Ni yeye. Unafikiri sisemagi uongo? Yaani naweza nikafanya kila kitu, uongo kwangu ni mwiko. Sisemi uongo. Guys, inaingia huku, yani huyu jamaa, aka kajamaa unakaona aka. Aka. Aka kajamaa aka. Aka kajamaa aka. Si unakaona? Kanachomoa huku kanaingiza huku. Kakitoa huku kanaingiza huku. Gilo ni mzoefu bwana, anajua anachokifanya. Na hajarekodiwa, walikuwa wanajirekodi wao kwa wao. Mastingo mbalimbali. Mastingo. Mmeona nyingine ameshikilia ndo hii ndo guys, ndoo ya maji hii. Hii inakuja na mafuta. Yaani wamechoka kuingia kitandani, ameshikilia ndoo ya red. Mumeiona? Tangu nizaliwe hiyo stingo sijaiona. It is too much. Ameshikilia ndoo za namna hii. Si mnaijua ndoo bucket ya red. Huyu King Arab ni nani? Una King Arab ni nini tena naona kupita pita?
Tushakuona, makofi kwako. Bwana, unajua labda ni Rofa ameingia. Tu focus. Umesikia bwana? Ameshikilia bucket ya red namna hii. Mwa. Ameshikilia. Jamaa yuko. Daddy? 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 Daddy where? Sasa angalia. King Arabu pia na wewe umeconfirm ni yeye. Huyu King Arabu pia naye ni mambo mengi sasa. Ameconfirm ni yeye. Ametoka kuangalia. Ametoka kuconfirm. Ametoka kuconfirm ni yeye ziko. Unaona sasa? Ni kubaya. He? Ni kubaya. Sasa unajua nimefanya kitu gani mimi? Mimi naye ni nani? Nikajipeleka pale kwa huyo admin. Huyo admin ambaye ameziposti. Nikamuuliza admin, what is going on? Unajua huyu ni sister yangu, nikajifanya sasa mimi Gilo ni sister yangu. Munaona kunavyoenda? Admin, huyu ni sister yangu, mbona ameanikwa? Please zitoe. Unajua aliniambia kitu gani? Na amezipini. Amezipini. Nikamwambia zitoe, ni sister yangu. Mama, nikajifanya mama bado hajafa, mama bado yuko hai. Mama akijua hizi mambo atakufa. Akaniambia usinicheze, mama yako alishakufa. So nikaona huyu anajua kila kitu. Alishapewa details. Akaniambia ukitaka hizo zitoke hapa unipatie 200K. Nikasema fu. Yaani watu wote wameshaziona, hatujui ambao wamezirekodi. Na nikupatie pesa juu. Nilikuwa nakuomba kama kweli we ni mwanaume au ni mwanamke, zitoe tu. Zitoe, acha kumwaibisha huyu demu, bado ni mtoto mdogo. Akanambia mtoto mdogo anajua kuingizwa mbele na nyuma. Hapo ndo nilipoishiwa nguvu, nikakaa chini, nguvu zikaniisha, nyege zikaniisha, nikachukua glasi ya maji nikanywa ili nishushe pressure. Maana alinipa comeback ambayo sitowahi kusahau. Alinipa comeback. Mimi nimemwambia ni mtoto mdogo mhurumie. Akaniambia mtoto mdogo hawezi kuwaje? Hawezi kuwa amefungua mbele na nyuma kiasi hicho. Sasa kuna muda ule huyu jamaa, huyu kijana eti anampanua. Utafikia anafungua si vitabu vya watu wa zamani, anampanua namna hii, unaona. Majira, unaweza ukachukua hata hii kidini ukaingiza njia hii yaka jagi yaka. Unakachukua unakaingiza ndani, kanaingia nga. Usiniuze kanaingia mbele wala nyuma, lakini pote njia ipo. Kanaingia kanafungiwa ndani mwa. Kanaingia. So ndo nikafikiria juzi kati kipindi walikuwa wamekosana na Samiri. Samiri kuna kitu alikiongea, tukajua Samiri anadhalilisha mwanamke. Kumbe Samiri anajua, alijua mambo, alijua kwamba kuna kitu kipo. Samiri alijua. Ni vile tulimchukulia mpumbavu. Alisema kitu tukasema hii ni micharazo ya kawaida, lakini Samiri alijua. Alijua anaongea kitu gani, anajua kitu gani. Alisema. So wanawake mjiheshimu, tumechoka kuona vipochi manyoya tafadhali. Vipo macho, sijaona mwanaume ambaye amekuja kudhalilishwa hapa na tarimbo. Tarimbo ikienda barabarani sasa inajisell, inajiuza. Lakini kwa wanawake ni aibu. Duniani binadamu si binadamu bila mwanamke kuwepo. Tusingejazana duniani hivi bila nyinyi wanawake. Muepuke wanaume ambao wanawarekodi kwa njia ya mapenzi. Hata kama anakupa milioni 20, milioni 100, wachana naye. Itakuharibia reputation, itakuharibia maisha. Utaharibikiwa maisha yako yote. Mwanamke yoyote dignity yake ni sehemu zake za siri. Mwanamke yuko radhi kwenda beach akuonyeshe makalio, lakini sio kipochi manyua na matiti. Hamjawahi jiuliza kwamba katakundu zote zimekata zimefunika mbele na matiti, huku nyuma ni free kuona? Hamjawahi jiuliza why mzungu alifanya hivyo? Ukienda beach unakuta katakundu imefunika hapa mbele na matiti, lakini matanya yote yako nje. Ni kwa sababu mzungu alitambua kwamba Sehemu za nyeti, sehemu za asili za mbele na matiti ya mwanamke ndio sehemu za kwanza za kuheshimiwa duniani. Matanye una haki ya kuyaona na ukiendaga. Sasa mtu ukishaanikwa sehemu yako ya siri na matiti, huwezi kuwa the same, hata ujipige kifua kiasi gani, hata ujiite nani, huwezi kuwa the same ulivyokuwa, sababu kila unapopita wanakunyoshea vidole. Utajifanya we ni mgumu mbele za watu, but hakuna lolote. It is too much. Inasikitisha, inauma, inaumiza zaidi. Uzuri sasa kwenye hili hapa, watu wengi mngesema kwamba aliyemrekodi au ambaye amemwanika Gilo ni Samiri, but this time around sio Samiri. Nasikia au niache? Nimefuatilia zaidi. Sijui niache au niongee. Mimi baada ya hapo kupata maneno nimefuatilia. Baada ya kufuatilia, kuna mtu mwanaume. Huyu mwanaume alidhalilishwa hapa kwa mtandao. Ukitaja jina yani ukiandika jina na kulima block ukiendaga. Alidhalilishwa vibaya mno yeye na wazazi wake. Na unaambiwa na bado zitatoka nyingi tu. Huyo mwanaume alidhalilishwa yeye, familia yake na wazazi wake. Na huyo mwanaume asingeongelewa hapa kwa mtandao kama sio Gilo ndo kumleta hapa. Unaambiwa ni kubaya, yani hii revenge, yani hii vita hatujui itaishia wapi. Andika jina ni kupelekesha Kaola, sio shida zangu, na kublock ukiendaga. Ndo kunavyoenda. So mambo ni mengi, too much information. Guys, ukiziangalia hizo video ziko kama ni nyingi. Mimi ambazo ni nani, ambazo yule jamaa huyu admin ako nazo zaidi ya 22. Mimi ambazo niko nazo hapa ziko 4 na nimetumia zingine mbili ziko 6. Gilo ananyonya maziwa. Ananyonya maziwa utafikiri ng'ombe. Hata huyo mwanaume hajui kunyonya. Huyu mwanaume hajui kunyonya. Utafikiri ngamia inakamuliwa maziwa. Maziwa ni shawafuni. Hata ukinyonywa maziwa ni ulimi unafanya kazi. Testi testi. Unauzungusha. Sio kushikilia maziwa, unataka kulingiza ziwa lote. Mwanaume, naongea na wanaume mko hapa. Testi testi ni aka kaulimi ka juu aka. Unakuwa unazungusha pale, unazungusha, unaramba. So ni nini? Unamjaza mwanamke mate mwili mzima. Mambo gani haya? Unatakiwa upitishe ulimi taratibu. Haka kachongo ndo ukapitishe pale. Pale. Pale pale mpaka mdogo mdogo. Sasa huyo jamaa anachukua matiti ya Gilo, anashika namna hii, anaingiza mdomoni, ni kama ananyamba. Na ameniaibisha. Ameniaibisha sana. Gilo anatoa macho. Anatoa macho ni kama anaona mbingu na ardhi zinafunguliwa. Gilo anatoa macho, najiuliza Gilo ni nini tena hii? So it means huyu michezo alianza zamani before hata ya Samiri. Haki utamu jamani. Anyway, tulikunywa chai ya Hanna Benta, leo tunakunywa Gilo. Sasa tutafanyaje? Angalia Gilo anavyoona utamu. Jicho amelifungua. Yaani ukiona mwanamke ana roll macho namna hiyo ogope. Ameroli macho na ukiona mtu ameroli jicho namna hiyo ujue mambo yamemfika pabaya. Yaani anatamani kufa hataki, kuishi anataka. Yaani ni mbaya. Ni kama ako heaven kwa utamu. Anyway, Samiri, pole sana lakini ndo hayo.
Nafikiri uko hapa na Sudo au bibi yako yuko hapa na Sudo. Bibi yako ameanikwa Telegram usiku huu wa leo, ameanikwa vibaya sana, akipigwa threesome, akipigwa mbele na nyuma, uso wake unaonekana na wanaume ambao wanakulana wanaonekana, ana mastaili mbalimbali, huku akishikilia ndoo kama anaenda baharini kuchota, huku akipeana mastingo ambayo sijawahi kuiona duniani. Uzuri sio wewe ambao umemwanika, aliyemwanika ni wanaume ambao alikuwa analala nao, ndio wameamua kumwanika. But tunasema malipo ni hapa duniani, na yeye pia alirekodi video kutoka kwenye simu yako. Wanawake wenzake wakina Sabrina, Hannahbenta, wakina Nancy wote walianikwa because of Gilo. So leo hii naye meza imeritani kwake, so tit for tat. Sasa hatujui kunaendaje, na hakuna kutoroka, hakuna kujinyonga, ni kufocus. Lakini ushauri wangu kama kipenzi cha warembo niko hapa, wanawake tafadhalini sana, watu 11,000 mko hapa, tafadhalini sana, munisikilize nachowaambia. Mwanaume akikupenda hawezi kukuambia mnyonge. Atapanda ndege au apande basi au train, akufate ulipo, mufanye mambo yenu, aondoke. Mwanaume akikupenda atakuheshimu, na akikuheshimu hawezi kukudhalilisha. Ni sasa mwanaume kuambia nipatie 360, yao ni madharau, ni madharau anakuwa anakuonyesha. Imagine ukishamnyongesha, kama alikuwa anakupatia 10,000 ataanza kupatia 2,000 kwa sababu hauna jipya, ameshaona kila kitu. Mbona mnielewi? Wacha kunipigia. Ataona hauna jipya tena. Na hakuna mwanaume wa aina yoyote ambaye atakuwa kwa video call na mwanamke wakionyeshana sehemu za siri. Mtu wa kwanza kurekodi huwa ni mwanaume, huwa ni mwanaume. Kwa sababu nataka kupa sababu na kupa siri sasa. Sababu ni kwa sababu mwanaume anataka hii kitu baadaye aitumie, akikufikiria kidogo aitumie, but style nyingine ni kwamba atakuja kuitumia against you baadaye ukimgeuka. Always mwanamke anakuwa ni naive. Ni nani ananipigia kwa hii namba? Wanawake wengi wanakuwa ni naive. Mapenzi yasiwapelekeshe mkajisahau, mkasahau thamani yenu. Wanaume sisi tuna unyama, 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 unyama. Mi kwanza inaniuma. Anyway, mtajua wenyewe. Mi always huwa nawaambia mtaki kunisikia. Sasa angalia Gilo. Alikuwa anachekelea juzi Hannahbenta na wenzake wakianikwa. Sasa leo hii anaanikwa, anakulwa mbele na nyuma. Anaanikwa akipigwa threesome. Ni mtu gani unapeana stingo mpaka kwenye ndoo? Bucket ya red. Au ni waonyeshe, unafikiri nakutania? Nikuonyeshe bucket ya red, ni zoom. Ameishikilia, utafikiri anashikilia neno. Piga stingo namna hii. Zadi, daddy, daddy, ni nini? Guys, kufanya the way alifanya nani Lady Jacqueline. No, but mimi nachokuambia ukienda Telegram utakikuta. Siwezi mfanyia mwanamke hivyo. But Gilo, popote ulipo, hii ni karma imekurudia. Ni karma kabisa. Na Samiri, kama uamini, nitakutumia mwenyewe ukitaka. Na juzi Samiri nitafutwa na bibi yako wa Amerika. Nilimblock by the way. Yeye nilimblock ule mzungu. Nilimwambia sitaki maneno yenu. Alinitafuta ule bibi mama wako. Sijui namba yangu alipata wapi. Anataka ati nimtumie video zako ukimrekodi akiwa uchi. Nilimwambia mama sikujui na tusijuane. Nikablock shetani. Sitaki matatizo yenu. Mlipokuwa mnapeana utamu sikuwepo. So sina haja ya kuwa involved kwenye mambo yenu. Eti mimi niwe shahidi baadaye. Sitaki mambo yenu. Kila mtu abebe mzigo wake. Nilimblock, ni hivyo. Ni hivyo. Ai, ngoja niangalie. Hakimu. Ati nini? Mwanaume achagui. Eti ouch.
We, hii dunia haina huruma. Ogopeni wanaume. Na aka kajamaa. Gilo, unauzaje kulala na kajamaa kama aka? Kajamaa. Aka ndo kalikuwa mkula nyuma. Aka. Unawezaje? How dare you? Aka ndo kamekuanika aka. Na baadaye ikaja threesome ya mtu ambaye hana hata meno. Huyu hana meno, imagine. Ukimchunguza vizuri hana meno. Huyu ni mwingine. Unakuwaje na test ya watu ambao hawana meno? We Shirini, na usinipime pressure. Umebadilisha jina kazi kuingia na kutoka. Nitakupiga ngumi. I'm joking. Hana meno. Can you imagine unalala na kibogoyo? Ni Lady Jacqueline na Lego Baby wote hawana meno, ni ya kuazima, eti wananyonyana. Ndio mfano huu. Sasa tutafanyaje? Sasa utaona Samira anaingia live anaenda kunitukana mimi. Mimi kazi yangu ni chai, naleta kile kitu ambacho hamjakiona mkione na mkijue. Ndio kazi yangu hiyo. Lakini siruhusi kusambaza uchi wa mwanamke eti nimtumie mwanamtu eti nimforwardie. Hapana. Hiyo tu. Kazi yangu ni reporter. So mkianza vita zenu kupigana huko, tafadhalini msiniingize kwenye mambo yenu. Huko tu, hilo tu. But Gilo, malipo ni hapa. Ulianika wenzako, leo hii umeanikwa wewe. Sasa tit for tat is fair game. Hicho ni kizungu. Tit for tat. Akisi mko na maneno. Ala. Hii ni nyingine ngao. Nga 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 ndio hiyo. Nimetumia zingine. Kwani ziko nyingi? Hii ni staili gani? Hii ni kinyume nyume. Hii ni ile ya Joffrey. 5 5 10 12. Ewe. Mtume Muhammad, what is this? Na hii ni gani? Kwa sababu Gilondo alikuwa na rekodi. Fuck off. Mastingo yakibadilishwa, Gilo anachukua simu anampatia mwanaume pia ajirekodi. Au zinauzwa. So mbali na zile ambazo Samiri alimrekodi Gilo, zile ambazo tuliona nyingi nyingi, it means huyu demu alishazoea mambo haya. Samiri sio mgeni wa sio Samiri hajamuingiza Gilo kwa haya mambo. Gilo ni mzoefu wa haya mambo 100%. Itakuwa ni biashara hii. Hii itakuwa biashara guys. Hii itakuwa biashara, ni business. Ha. Wanamuuzia nani? Au ndio ile tuliambioga kule nani? North America, ambapo watu weusi hawa access. Lakini sasa hawa Samiri hahusiki hapa, hawa wako Kenya na video ni nyingi sana. Ni nini? Oh my goodness. Taarifa website ya Pornstar zinauzwa 30K. 30K inakuwa ni package. Huwa ni package. Zipo kwenye website ya pornography. Ukitaka package nzima unalipa 30K Kenya shillings. Ndio maana ni wanaume tofauti tofauti basi. Na mwanaume na mwanamke wanajirekodi wote at the same time. Ndio taarifa ambayo imenipata sasa hivi hapa. Na hiyo package mbona ni bei mbaya? 30K yote. Yaani 30K yote. Na maji hayamwagiki. Gilo, mbona hutoi maji? Mbona sioni maji? Au mwanaume hakujua kuyatafuta? Una kazi ha, nga. Unatakiwa utoe maji. Sioni maji.
Matakatifu. Kazi yangu ninatoa macho kama mwizi. Natafuta maji siyaoni. Mwanaume ni kupaka mate, pu, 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 mate, pu, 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 mate. Ni nini? Very cheap. Lakini Gilo alikufundisha mchezo wa mbele na nyuma, mambo acha. Ni dhambi. Biblia na Qur'ani imekataza. Bora wanadamu wa kuhukumu kwa maneno yao, lakini sio vitendo. Maneno hayaui. Ni dhambi kubwa sana. Biblia na Qur'ani imekataza. Mimi kuna hiyo style ambayo amekupanua hapa. Kila nikiangalia ni kama naona duniani sipo, akhera sipo. He? Bora rasmi, bora aliyenyonya. Bora aliyenyonya. Hivi. Eh? Hey. Nyoko. Unaibisha familia yenu yote hapa. Maskini Samiri. Sasa Samiri atakuwa anapata vinyongi tu. Mtaro. Ona mavi. Hii pu nyoko hii. Ona mavi yanatoka. Ni nini? Eh. Hakuna cha auchi, auchi wapi? Ah, chai ni ya kila mtu guys. Chai haina ndugu. Chai ikija tunakunywa. Nyoko. Eh, umesinga. Umesikia hicho kitu ngwa. Kachomoa Gilo kanyamba. Kachomoa Gilo kanyamba. Ni kama ameninyambia mimi mwenyewe nasikia mambo hayaeleweki. Express yu iko wapi? Guys, walomwanika this time around ni wanaume ambao alikuwa analala na wao huko Kenya, na inasemekana kwamba hizo video zipo nyingi zinauzwa kwenye sijui Ponosta huko huko, na package ni 30K. Unalipia 30K Kenya shillings unapata package yako. Na hii biashara ndo alikuwa akifanya inavyosemekana. But katika kimbikimbi zangu za kutafuta habari za hapa na pale, inasemekana kwamba kuna mtu ambaye ni mwanaume aliwahi kudhalilishwa hapa kwa mtandao na familia yake na watoto wake, na hizi mambo zilikuwa zimuhusu akaingizwa humu ndani. Sasa basi, na yeye pia amesema atatoa hizo habari. Zinatoka wapi? Telegram. Thank you Stacy, thank you. Hataki kujua. Chai ni chai, hata kama ina miaka 10 na miaka mingapi, chai ni chai. Na hii inaonyesha ni juzi tu kabla hata ya ndoa. Hii inatufundisha kwamba usitoe aibu ya mwenzako. Aibu ya Hannah Benta ilitoka juzi, watu wakachekelea, na aliyetoa aibu ya Hannah Benta ni mwanamke mwenzake ambaye ni Gilo. Samiri hajai kuja. Samiri alifanya makosa kumrekodi Hannah, hiyo tunakubali, lakini Samiri amekaa na hizo vitu, hajawahi kumexpose Hannah Benta, hajawahi kuanika hizo mambo zao. But mwanamke mwenye akili timamu ambaye aliaminiwa na Samiri akaonyeshwa video za wanawake wenzake, naye akaingia tamaa akazirekodi, zikaanikwa kwa mtandao. Leo hii ndo hayo malipo ni hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.